Nisi introduce nani Paul kwako tena.
Oh, anakupanga.
Yeye ndo alinipanga. Sa mi ikabidi tutumie tu auntie kama mamangu. Lakini mi sikuwa na intentions mbaya mama.
Ukijua mi niko. Nikuache hapa. Hey!
Ma, mom, so unaniacha hapa.
We, Usijaribu kunifuata.
Ma,
Ninakwambia usijaribu kunifuata, Joy.
Please ma.
Na uko na shida gani, Joy?
Please.
Na unataka vita?
Hapana.
Unataka nikupiga, Joy?
Hapana ma.
Unataka vita, Joy? Unataka vita? Si umeniambia tuketi? Na kuuliza utakubali kuendea huyo auntie? Angalia uniambie kama mali itarudi hapo. Mimi sitaki aibu. Sitaki aibu na vijana wa wenyewe.
Itarudi.
Itarudi. Sasa basi anza hapo. Hapo tutaelewana. Unaona mahali umefikisha? Sasa tutaelewana. Auntie uende umtoe, turudishe mali. Nianze ni lini na saa ngapi, Joy?
Okay, hello guys, welcome to Kito Manze. Tumechoka lakini lazima tumalizie tulichoanza, lazima tufikishe mwisho na hatutachoka, tutachikaza. Kwa wale wanatufuatilia kwa channel ndogo, we say thank you. Road to 30K subscribers now, we are around 22, 23, but we appreciate, we say thank you manze. Keep on like, comment, share and subscribe. At this one, road to 100K subscribers. Keep on like, comment, share and subscribe. Tuko hapa na tutaki tuongee mambo mengi kulingana venye yako, but the lady has been ametaka sana kuongea na mama na mimi sitamnyima hiyo chance. Labda anataka kuambia mama ukweli, na pia mama amesema anataka muulize mama. Usisahau kumuuliza mbona alikuwa anadanganya wasichana au wanaume, sababu akuelezee hii tabia alitoa wapi. Umenisikiza mama?
Eh, atanielezea.
Mwanamke uharibu ndoa yake mwenyewe. Na mama, kenye mimi najua, okay, wacha mimi niongee kenye najua kuhusu marriage. Mwanamke na mwanaume, they are two different things. Mwanamke ako na miaka only 7 ama sijui ni 5 za kuwa kusumbua watu. Okay, mimi nitaku advise. Unaona saa hizi uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi, msichana wetu?
Uko 20s.
Uko 20s. Tuseme 22, 23. Chote kupee 22 ama 23. Msichana anakuanga na 22, 23 to 28 ndo anakuanga na ladha ya wanaume. Maijua hivyo? Msichana akifika 29 hapa wanaume hapa nje wengi hawamtakangi. Mainielewa? Saizi we ukifika 30 hautakuwa venye uko hivi. Utakaa mtu machua, mtu unakaa mtu uko na familia. Lakini utapata hautaoleka. Umenipata? Utapata most of men age from 27 to 30 ama 24 to 30 hawatakuwa na muda wako, sababu wanajua we umeoleka na labda hujaoleka. Umenipata? Lakini mwanaume anapatanga value from 30. Nadanganya mama? To 45. Mwanaume anaweza kuwa na 30 na apate msichana wa 24. Mwanaume anaweza kuwa na 35 apate msichana wa 23 na wakae. Umenipata msichana? Lakini hakuna venye wewe ukifika 28 ama 30 upate kijana wa 27. Lazima tutapata mtu wa 30 and above ama 35 and above.
Ama 50.
Na mostly watu wa 35 and above wanakuanga wameoa. You might be a second wife. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Na hapo ndo nasikianga mwanamke anaanza kusema yoyote mwenye ako mbele yangu. Bora tunaelewa?
Tunaelewana.
Tunaelewana. So najaribu kusema kwa huu muda ulio nao usitumie usichana wako vibaya, usongeshe miaka ukuje kukosa mtu hapa mbele useme yoyote mwenye atakuja mbele yangu. Umenisikiza? Ambia mamako ukweli. Umenipata? Ambia mamako ukweli, hii chanzo ilianza aje? Hapa kesho hivi utaona wanaume wenye umewacha hapa saa hii najua wako less than 30 wote, si ndio? Ama wako 27 30. Lakini hata akifikisha 35 atapata mtoto wa 24 na ataoa. Nadanganya mama?
Kweli.
Ni ukweli. Lakini msichana from that ni vigumu kupata uoleke kwa mtu mwenye ako hiyo age yenye una expect. Labda mwenye alioa akaachana na that is from above 35. Si ni ukweli?
Yeah.
So chunga usichana wako, usikuje kusema sikuambiwa. Uko hapa na mama na umwambie tu ukweli, sawa? Na ujitetee venyewe utaweza na mama, muulize maswali kama mama mzazi. Sina lingine, nimesema asante. Karibu. Sawa?
Asante.
Sitaki kusikiza mambo mengi.
Sasa Joy,
Poa sana mama.
Sasa moyo wangu umeumia, moyo wangu umeinama, lakini kama mzazi nimeona ni vizuri nikuite tuongee, juu unajua mahali nimekutoa.
Kweli mama.
Nimekulea ukiwa msichana mzuri, umekuwa ukiwa msichana mzuri, nimekulelea kanisani, lakini sasa umekuwa vile ulitoka tu ukaenda, nikafikiria umemachua ati unaweza jikalisha, sasa ukaenda kwa anti yako. Na hiyo ni mambo sikuwa najua na hujawahi nielezea. Sasa kama mzazi nitakuongelesha tu ndio ubadilike, ukuwe ule Joy nilikuwa najua. Juu uko na mtoto, si uko na mtoto Joy? Na si wewe unalea, kuna ile uchungu ya kulea, kuna uchungu ya kulea. Na juu sasa wewe unalea mtoto na mimi nimekulea, ningetaka ulee ule mtoto, mtoto na nidhamu, unaona? Sasa ningetaka unielezee tu ukweli ya vile mlianza na anti, alafu ningetaka huyu anti yako juu ndio alikudanganya na ndio alikuelekeza kwa hiyo mambo yote yametokea. Si unaona imekuwa ni mambo magumu. Una deal na watu wawili na ni anti yako amekuelekeza huko, unaona, na huku umeniambia ukweli ama uongo?
Kweli.
Ulinionyesha kijana mzuri, ukaniambia ndio mnasaidiana maisha na ndio mko naye na nikakubali, si ndio? Si mmekuwa mkitembea nyumbani na sijawahi kuwa na shida na wewe. Sasa Joy, uniambie tu ukweli, mambo mingi umekuwa ukinificha kwa nini?
Mama, ikuwa kupenda kwangu.
Ni kupenda kwa nani?
Ni anti ndo aliniforcingi hivyo vile after nimetoka kwa nyumba nikaenda kujikalisha. Mi anti akaniambianga kwani siwezi ingia kwa relationship at least nijue vile at least hadi age mates wangu huku nje wanasikianga. Mimi nikaanza kufikiria hiyo mambo, nikaona na make sense. Kwanza after ashasema mambo na pesa, na saizo mi sikuwa nataka kuomba pesa, sikuwa nataka kuwa stress huko home. Akaniambia option inaweza kuwa tu kukula pesa za watu, za wanaume, lakini at that time mwenye tulikuwa tunapendana na yeye ilikuwanga Ray. Yeye ndo tulikuwa tunapendana na yeye. Sasa mi nikaona instead ya kuacha Ray, acha nitafute mtu mwingine. Ndo mi nikaona nitafute mtu mwingine, ndivyo sasa tukapatana na Paul. Sasa mi nikaona nichukue advantage kwa Paul after auntie ameniambia, cause nilikuwa nisha introduce Ray kwako. Mam, lakini usiniangalie hivi, unajua saizi nasikia baridi.
Ate? Ati hata utetemeke, hata usikie baridi. Ebu niambie, ebu nielezee hiyo story vizuri, sikuelewi hata kidogo. Ebu nielezee, nielezee, sikuelewi.
Mam, lakini usinipige, nasikia baridi.
Si maneno na kupigana, nimekuambia elezea, nataka unielezee.
Sawa, alafu after nimeambia auntie nimepata mtu mwingine, akaniambia instead, cause nilikuwa nimesha introduce Ray kwako. Mama kiwoyo usinipige.
Nataka tu kukusikia.
Saizi unihurumie juu kuna baridi.
Nimekuwekea masikio, ongea.
Sawa basi, akaniambia cause nilikuwa nisha introduce Ray kwako, nisi introduce nani Paul kwako tena.
Oh, anakupanga.
Yeye ndo alinipanga. Sasa mi ikabidi tutumie tu auntie kama mamangu. Lakini mi sikuwa na intentions mbaya mama.
Ukijua mi niko. Ulifanya ya hayo ukijua mi niko.
Hapana mam, ni venye tu auntie, unajua auntie alianza tu hapo kuniambia, alinikoroga koroga tu na hiyo ulimi yake. Kiniambia
Ukaona ndio nzuri kuliko yangu.
Hapana. Niye ndo nilikuwa na ni venye mam, mi sikuwa na uwezo, alafu unaona auntie ni mtu mkubwa kunishinda, so nilikuwa nafaa kumrespect.
Oh, yeye ndio anakubebea akili. Oh, akikwambia hivi Unafanya.
Hiyo time.
Oh, hiyo time. Okay.
Lakini sasa nimelearn.
Umelearn nini?
Mama, ikuwa kupenda kwangu.
Umelearn nini na nini?
Nataka tu nirudi home.
Home wapi? Hey, sikieni huyu home kwangu. Eh, si kwangu. Kwangu hutarudi.
Mom, home.
Hapana.
Please.
Nyumbani kwangu. Ah ah.
Aki mama. Mama di kuja tu tukae hapa basi.
We.
Kuja tu tukae hapa ndivyo tuongee.
Wapi?
Hapa.
Tukae chini. Tuongee. Haya, tukae.
Mama, ona hadi.
Eh.
Tukae nakusikia.
Ma, Aki woi.
Ongea.
Mimi nataka tuongee tu na So nisamehe please ma.
Tuongee nini? Ongea. Kusamehea hapana, sio saa hii. Ile kitu siwezi fanya Joy, hata kama nakupenda kama mtoto wangu, kukusamehe hapana. Hiyo nayo umeniambia tukae, lakini sio kusameheana.
Aki woi. Aki mam, lakini basi ni mama yangu.
Ni mama yako, sikatai. Mimi ni mama yako na nisikatae, lakini kukusamehea saa hii sitakusamehea.
Please, mam, ilikuwa mistake.
Unaona yale umetenda na hiyo madharau yote umeniletea ya wanaume.
Mama.
Na umekula mali ya watu, unanunuliwa mpaka shamba mkiwa na anti yako.
Mam, ni Ni anti, najua si vizuri.
Hivyo Joy, ni vizuri?
Hadi sikuwa
Mimi ni nini umeniletea kutoka kwa hao wanaume?
Sikuwa natakanga, lakini anti alikuwa ananithreaten.
Ndio naulizaje, ni nini umeniletea kutoka kwa hao wanaume kama zawadi Joy ya kukuzaa? Lakini anti yako, anti ananunuliwa shamba, ananunuliwa gari, wanafanyiwa kila kitu.
Mam, nihurumie hadi basi nisaidie sweta.
Sikieni mtoto, mimi nikusaidie sweta, mimi nitetemeke na wewe ushakula mali. Unaona hata vile umekonda. Hata mtu hawezi sema ati umepewa mali umekuwa tajiri. Mtoto wangu. Hey, unasikia?
Mbona lakini unakuwa dramatic?
Nini?
Mam, si unielewe tu.
Aje? We tetemeka mpaka dakika ya mwisho. Juu hata kwangu hata sikutaki. Hiyo ndio kitu nimekuambia, uende utafute huyo anti yako, mkuje mrudishe mali ya wenyewe.
Ma. Sasa hivi naenda wapi, ma?
Unajua mtarudisha mali ya wenyewe?
Mam, sasa inaenda wapi?
Tuelewane vizuri. Unajua mali mtarudisha. Utakubali mrudishe mali ya wenyewe?
Mam, lakini sasa inaenda wapi? Mimi sina pahali pa kuenda.
Mimi sitaki. Unaona anti, si anti yako yuko? Unaona hapo hapo tu.
Lakini unajua pia anti hadi yeye ako na mambo zake.
Gani?
Si ndo alinifunza hii
Zaidi ndio umejua ako na mambo yake. Ah, ehe.
Alianza hadi yeye kuleta wanaume kwa nyumba.
Kwa hivyo
Sasa nikienda itakuwa tu.
Ukuje kwangu na hiyo tabia.
Hapana mami, ilikuwa tu hii time pekee.
Ukuje kwangu na hiyo tabia, Joy. Ehe.
Mam, nisaidie sweta kwanza, nasikia baridi.
Mimi nikusaidie sweta? Umenikosea Joy, hata ukitetemeka, wacha sweta. Wacha sweta, hata mahali pa kulala siwezi kukupea.
Mam, si mimi ni mtoto wako. So unataka nikufe hapa mam?
Si mambo na kukufa, huwezi kufa kama hujaleta huyo anti yako. Utakufa aje kama hujamleta mrudishe mali ya wenyewe? Unaniambia nini Joy?
Ukiniacha hapa peke yangu.
Unafikiria nimefurahia sana Joy?
Mam, sina pahali pa kwenda.
Unajua mnarudisha mali mkiwa na huyo anti yako. Hebu nikuelezee tu kwa upole na unyenyekevu. Uende utafute huyo anti yako. Unaona vile mliongea mkikula mali? Sasa muende muongee ndio mrudishe mali ya wenyewe. Unasikia? Kama unataka tuelewane, kama unataka urudi kwangu. Unanisikiza?
Mam, sina
Niekee masikio. Niekee masikio. Uende kwa huyo anti. Umwambie mnarudisha mali ya ule kijana ulichukua. Tunaelewana? Si umeniambia tukae tuongee?
Mam, lakini sasa hizi naenda wapi mam?
Ni Joy. Sasa, unanisikiza ama niende?
Na ni usiku na nimefukuzwa kila pahali.
Unanisikiza ama niende? Niende nikuache?
Nakusikiza.
Nikuache na marana zako?
Mam, si unaniacha hapa peke yangu.
Ukikula mali hatukuwa na wewe. Ukweli ama uongo?
Si mimi mami, hadi sikuwa nakula.
Oh, umemwachia.
Kama ningekuwa nakula si ningekuwa nimenona.
Umeachia anti yako akule mali? Umemwachia akule mali? We hebu fanya hivi, hebu enda. Kuja na yeye ama utuite mahali. Unasikia?
Mam, basi si uniombe sweta.
Ehe.
Kama unaniacha hapa niombe tu sweta.
Hebu nikwambie kabla hatujakosana, unaniletea anti ama uniletei?
Nitafutie sweta.
Hiyo ndio swali nimekuuliza. Na sioni kama wewe ndio Joy ule najua. Mimi sioni kama wewe ndio mtoto wangu mwenye nilizaa.
Mam, ni auntie.
Gai.
Ni auntie.
Sioni. Sioni kama ni mimi nilikuzaa Joy, na nimekwambia nataka anti mrudishe mali. Mkisharudisha ile mali utarudi kwangu. Na nitakusamehea.
Mam, si unaniacha hapa na hii baridi yote.
Lakini Wachana na baridi. Hatuongelelei baridi, tunaongelelea mali. Unanielewa? Unanielewa Joy?
Mam, si hadi uniombe kwa hawa watu sweta.
Nauliza unanielewa? Unanielewa?
Mam, nakuelewa lakini sasa ukiniacha hapa peke yangu.
Si maneno na kukuacha, na kuuliza mali mutalipa ama hamutalipa. Tuelewane, uende kwa anti. Utaenda?
Mam, Anti si mama yangu.
Sema ndio. Ndio nakwambia si mama yako, si uliniacha ukijua mimi ndio mama. Enda kwake, muite vizuri, muongee vizuri vile mliongea mkiletewa mali. Unaona?
Zile vitu zimenunuliwa lazima zitarudi.
Mam, sasa unibebi saizi. Hatuendi na wewe.
Unataka tutumie njia ingine ama utaenda kwake? Hiyo ndio nataka kwako.
Mam, basi acha kwanza nikuje alafu sasa niamke kesho nimwende.
Ukuje Wapi? Unaona hii? Unaona hii jioni hii ndio utaenda umchukue. Uchukue hiyo huyo anti.
Mam, sahii auntie hawezi kuwa kwa nyumba.
Tukubaliane. Tukubaliane Joy.
Sahii haiwezi kuwa kwa nyumba.
Unataka tubishane mpaka lini? Unataka tubishane ama tuongee tuelewane ndio nikusamehe?
Mam, si unaniacha huku nje na baridi.
Urudi nyumbani. Utaongelelea baridi, utaongelelea baridi, lakini ile makosa umenikosea. Nimekwambia uniekee masikio na nafikiri umesikia. Nataka anti yako. Mali ya wenyewe tunarudisha. Sema ndio. Tuanze kutoka hapo.
Mam, siwache basi twende na wewe alafu sasa kesho asubuhi nitaendea auntie.
Wapi? Kwangu. Kwangu. Utarudi kwanza huko. Bila kukusamehea hakuna kukuja kwangu. Bila msamaha hakuna kurudi kwangu. Unasikia? Uende kutoka hapo, hapo ndio nitakusamehea.
Kuja na yeye wapi?
Turudi kwenye utataka. Juu huwezi kuja kwangu.
Ngai mam.
Unajua huwezi mleta kwangu juu hatuongeangi. Unaonanga tukiongea naye? Kwa hiyo muda yote mmekuwa na yeye, ushawahi niona tukiongea naye? Utafute mahali hata kama ni kwa hoteli kubwa ama dogo, uniite. Niite kijana wa wenyewe. Si ulikula mali yake? Si ulidanganya Paul? Sema ndio.
Sikumdanganya mam.
Si ulidanganya Paul? Shamba alinunua gari.
Mam, si uniombe
Sema ndio.
lakini mam, si unaniacha hapa.
Huyu mtoto wako anahisi baridi. Nimekuhurumia juu naona miguu zako uvai, useme ulitoa baridi huku.
Tutabishana mpaka saa ngapi?
Asante.
Nimekuhurumia tu.
Asante.
Hebu vaa uweze kuongea. Unahurumiwa na vile unatetemeka hapa. Hebu maliza kuongea haraka haraka, nataka kuenda kufanya vitu zangu.
Mam,
Umevaa, sasa ongea.
nilikuwa nasema
Sasa umepata joto, ongea.
wache tu tuende na wewe.
Nimekuuliza ulikula mali ya Paul? Sema ndio. Na hapa tuelewane juu ukiendelea kubishana na mimi nitakuacha hapa.
Ndio. Na nikikwambia ukweli utanibeba?
Niambie ukweli, niambie ukweli uende ulete ule anti ndio urudi nyumbani. Hivyo tu.
Mam, sasa nakwambia ukweli.
Nataka urudishe mali ya Paul. Unasikia ama usikii?
Mam, lakini si ni auntie.
Ni kwa nini? Kwani siku hizi una masikio? Si ulikuwanga unanisikiza? Si tulikuwa tunaelewananga bereni? Ni nini shida? Ni nini shida Joy? Tangu uende kwa huyo anti yako unisikizangi. Uonangi hata kama mimi ni mzazi.
Hapana mam, si hivyo.
Nimekwambia enda uongee ndio turudishie Paul mali yake. Umenielewa? Umenielewa?
Sawa mam.
Ama unataka aje? Ama unataka aje?
Nilikuwa nataka tuende na wewe leo ati kwa nyumba.
Twende na wewe wapi? Tutashidia hiyo. Tutashidia hiyo. Hey, mtu anisaidie.
Mam, mimi nilikuwa nataka tu tuongee kama mother and daughter, lakini sasa hutaki kunibeba na unaona kuna baridi na sina pahali pa kuenda.
Ehe. Ndio nimesema hapo kwa kukubeba ni baadaye.
Mam, sasa unaniacha hapa peke yangu.
Hebu mtu anisaidie. Hebu mtu
Mam, una vile kunakaa huku mam.
Mimi sitaki kujua. Nimekuuliza aje, tutaelewana?
Mam, sasa nikichukuliwa ama mtoto akuja niibia ama niue.
Mimi hata sina shida na hiyo. Yale umenitendea na yale umefanya yametosha. Unasikia?
So unataka nikufe mam?
Si kukufa, nilikwambia huwezi kufa kabla hamjarudisha mali ya wenyewe, na nimerudia karibu mara tatu. Kwa nini hatuelewani Joy? Mbona umekuwa kichwa ngumu? Mbona umekuwa kichwa ngumu Joy? We ndio ule mtoto najua, ule mtoto nililea. Mtoto nililelea kanisani. Joy, nimekulea, nimekusomesha. Umekuwa kichwa ngumu hata kunisikia huwezi nisikiza.
Mam,
Kama unataka kukaa na hiyo mambo ama kama hutaki ku provide huyo auntie, unanisikiza? Mtakaa na yeye milele. Lakini kama unataka kurudi kwangu, nataka saa hii. Unanisikia?
Mam, sasa hizi kusema tu kweli natoa wapi auntie?
Mimi sijui. Unajua wewe ndio unajuaka kwenye yako. Mimi ushawahi niita hata siku moja tuende ukanionyeshe ati auntie anaishi pale? Ushawahi niambia? Si mmekuwa na siri nyinyi wawili?
Ni juu vile hamuongeangi na auntie.
Si imekuwa siri yenu. Akakwambia usinionyeshe kwake. Sasa unataka mimi nifanye nini? Nimtafute? Mimi mwenyewe nimtafute?
Hapana.
Nikimtafuta uende ukiendanga. Na usikawahi hata angalia nyuma useme ati ule alikuanga mama yangu.
Kai mama, aki usiseme hivyo.
Usikawahi ni point. Ni mimi si ni mimi nakwambia. Si umesema tuketi tuongee, tunaongelelea nini? Kama hutamtoa. Kama hutamtoa anti yako mrudishe mali. Unanisikia?
Na tusishindie kitu moja. Umesikia? Umenisikia? Sasa nataka hapa tuelewane kama mama na mtoto. Kama unataka kurudi kwetu, kama unataka kurudi kwenu, kama unataka kurudi kwangu, uniambie tutampata kesho ama kesho kutwa. Tumalize hii mambo.
Mami, nataka unibebe tu tuende na wewe.
Tuende wapi?
Kwa nyumba.
Mimi nikakutafutie mali ya Paul ama unataka aje? Mimi niende nikatafute vitu za Paul zenye sijakula, zenye sijaona, nimrudishie?
Hapana.
Unajua hapa tuko na kesi. Unataka ikuwe police case, ukujiwe ndio uende ukaripoti ndani, ukaripoti huko.
Hapana, Ma'am.
Unataka nini?
Mimi nataka tu unibebe. Unibebe twende tu kwa nyumba. Juu sasa mama, ukiniacha place kama hii, hiyo inamaanisha unataka tu niuliwe mama.
Naona Hata kama ni kuuawa, mimi sitaki
Kai mama, hivyo ndo utasema.
Haiya, mahali umenifika, umenifika hapa Joy.
Aki mama.
Nakwambia umenifika hapa. Sitaki kujua kile kitaendelea Joy, lakini nakuuliza mbona usemi ndio tumalize hii mambo? Hii ni mambo rahisi ama unataka ikuwe police case?
Lakini sasa natoa wapi auntie?
Unataka nikuendee madaktari?
Hapana.
Unataka niendee madaktari ndio mrudishe vitu za Paul? Unataka nini? Utakubali kuendea auntie? Sema ndio, tumalize hii mambo tuende. Lakini hatutatoka hapa kama hujatoa huyo auntie yako.
Mama, sasa auntie namtoa wapi?
Mimi sijui. Na usiniulize hiyo swali tena.
Saizi usiku hadi hizi
Nakwambia usiniulize maneno ya auntie yako kwenye utamtoa. Unasikia? Unaniharibia wakati wangu.
Kimamsu, ukiniacha hapa peke yangu.
We, tuna shida tukirudia. Tuna shida tukirudia kitu moja. Nikuache hapa. Hey.
Ma.
We,
Mamso, unaniacha hapa.
Usijaribu kunifuata.
Ma.
Ninakwambia usijaribu kunifuata Joy.
Please ma.
Na uko na shida gani Joy?
Please.
Na unataka vita?
Hapana.
Unataka nikupiga Joy?
Hapana ma.
Unataka vita Joy? Unataka vita? Si umeniambia tuketi? Nakuuliza utakubali kuendea huyo auntie?
Mam, lakini saizi natoa wapi auntie? Auntie haiwezi kuwa kwa nyumba saizi.
Ndio nakuuliza, utapanga umtafute turudishe mali ya wenyewe.
Mam, sasa inaenda wapi na hadi sina pa kuenda?
Enda kwenye unataka kuenda.
Mam, sasa unataka tu kuniacha hapa peke yangu na mimi ni mtoto wako.
Nani? We ni mtoto wangu, umekuwa na tabia ukijua utakuja kunitafuta.
So unataka
Nikupatie msaada, mimi nikutolee wapi msaada? Unataka nikutolee wapi msaada Joy? Ni wewe nauliza, niangalie.
Mam, natuma
Usiniongeleshe kama umeinama, ni mimi naongea. Niekee macho uongee hicho unataka kuongea.
Mam, so
Uongee ukiniangalia uniambie kama mali itarudi ya Paul. Mimi sitaki aibu. Sitaki aibu na vijana wa wenyewe.
Itarudi.
Itarudi. Sasa basi anza hapo. Hapo tutaelewana. Unaona mahali umefikisha? Sasa tutaelewana. Anti uende umtoe, turudishe mali. Nianze ni lini na saa ngapi Joy? Unanisubua. Tumesubuana ya kutosha. Niangalie. Niangalie.
Akiwoye mam, lakini.
Unamtoa lini anti? Turudishe mali ya Paul.
Sasa mam, tunarudisha aje?
Paul anagojea. Paul anagojea mali yake. Unataka nifanye nini?
Sasa tulikuwa tunaishi na yeye sasa mimi.
Nani?
Si Paul.
Huu usitaje Paul. Paul anataka mali, hata hawezi taka kukuona.
Kwa hivyo hiyo mami inamaanisha alikuwa ananitumia tukilala na yeye.
Nani? Hiyo sasa ni nini unaongea mbele yangu? Hiyo sasa ni nini? Funga mdomo. Hiyo ni nini unaniambia?
Hiyo ni kunitumia, alikuwa ananitumia.
Hiyo ninakwambia, hiyo usiniambie.
basi.
Unasikia? Hiyo tabia sijui umetoa wapi. Hiyo ni nini unatoa kwa mdomo? Unaniambia kama mzazi. Ni nini hiyo unaniambia? Nilikuwa mahali mlikuwa. Mkipendana uliniambia? Unaniletea huyu, uko na ule, uko na, mpaka babu. Hata wacha nirudie hapo, umenifanya nirudi nyuma. Umenifanya nirudi nyuma. Ongea na huyu amenishida.
Mimi siwezi ongea.
Utaongea.
Ni mtoto.
Ongea. Amenishida, ananipeleka hivi, ananipeleka hivi, ananipeleka hivi.
So mama umeamuaje?
Mimi nimeamua alete huyu anti mwenye anasema hajui atamtoa wapi.
Lakini wewe unamjua.
Nani?
Wewe si unamjua?
Namjua.
So mwenyewe amlete wenye walikuwa wanaongea.
Huyu vile walikuwa wanaongea na vile walipanga na vile walikula mali.
Amlete, si ndio?
Nimemwambia amlete.
Unaleta auntie ama uleti?
Akimleta tumalize hii mambo, Paul apate mali yake yote, ndio huyu arudi nyumbani.
Unaleta auntie ama uleti?
Bila hiyo Aende atafute mahali pa kulala.
Mambo ikue refu, ikue kubwa.
Sasa wewe umemfukuza?
Hey, mimi kwangu hapana. Ni mpaka siku ile ataleta huyo auntie.
So mpaka aleta auntie.
Eh.
So unaleta auntie ama uleti auntie? Jibu tu sahi, mama ako hapa, ujibu mama, mama ajue unaleta auntie ama uleti auntie.
Mungu anaambia mama niende na yeye leo jioni at least nipate pahali pa kulala cause na
Sasa kwangu ndio uwezi lala.
Wamefunga nyumba.
Eh.
Wamefungia pombe ndani. Pombe na banki wamefungia huko ndani.
Wewe unajuana na vijana wengi. Si umeleta karibu watano.
Mama usiseme hivyo.
Unaona hao unajuana nao, enda ukalale kwao, kesho asubuhi uniletee huyo auntie. Si akuje.
Anajuana na wengi.
Si ati si anajuana na wengi.
Sawa. Si unajuana na wengi. Sasa chukua mmoja. Mimi hata pia mimi masaa yangu imeisha. Ni saa ngapi? Sasa ni saa ngapi mama? Hata tuongeze hata mafans waone. Sasa ni saa ngapi? Tutaka tuone. Mama ni saa ngapi?
Ni usiku.
Ni usiku. Only 5 minutes to saa 12. Siwezi kaa hapa mpaka saa 12.
Ati napigwa na baridi juu ya mtoto kama huyu tukiulizana maswali.
Only five minutes to saa 12. Sawa. So mimi siwezi toka hapa usiku sababu umetuma tu kitu kidogo uende ulete umekataa. Umenisikiza? Leta vitu zangu. Sawa? Ulete auntie. Siku utaleta auntie usamehewe, unipigie simu. Sawa?
Hapa peke yangu hadi
Unipigie simu.
Wewe kwenye utaenda enda ukuje na auntie. Na hiyo nimemaliza. Mimi sijui.
Unipigie simu. If not, Mam, asante.
Mimi sijui. Asante.
Mungu akubariki na akubariki zaidi.
Asante. Asante.
Yes.
Asante.
So msichana, kama hautaleta, bye. Mimi nakata kamera yangu naenda. Uleta auntie na munipigie simu. Sawa? Unisalimie, ukose kunisalimia ni sawa. Hatujuani na sikujui. Na labda hatutaipatana tena. Sawa? Tupatane next time. Mam, bye. Wacha akae hapa mwenyewe ataamua mwenye atapigia simu amkujie. Atajua mwenye atapigia simu amkujie. Ni sawa. My people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Sina lingine nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Ndio wale wanaenda na hivyo ndo wamekuwa wakienda. Mama, kama atakufuata na asipokufuata ni sawa. Tupatane next time. Bye bye.